Labda kiufupi, historia ya kufika mimi leo hapa nitasema kwa ufupi sana ili iweze kuwa inspire. Mimi ni binti ambaye nilipoteza wazazi wote wawili nikiwa na umri mdogo sana. Na katika kupoteza wazazi nilikuwa na wadogo zangu wa kike wawili. Sasa ina maana baada ya baba na mama kufariki mimi ndio niligeuka kuwa baba na mama. Na nilitamani wadogo zangu wasiende kwenye njia isiyofaa. Kwa hiyo nilijitahidi sana mimi kujiendeleza ili wao waone mimi kama kioo na waweze kufuata nyendo zangu. Bahati nzuri sana mimi nilikuwa na passion sana ya uongozi. Hiki nataka niwaeleze ili mjue, ukiwa na dhamira ya kufika mahali ni lazima uipalilie ile dhamira uweze kufikia malengo. Niliachwa nikiwa bado mdogo, darasa la 5, wakati baba yangu anafariki na mama yangu alifariki nikiwa mwaka wa pili chuo. Lakini katika kipindi hicho nafahamu tulikuwa tunaishi kijijini. Mama yangu alikuwa hana biashara yoyote, hana kazi yoyote, yeye alikuwa ni housewife. Tunakumbuka wazazi wa zamani walikuwa akimuoa mwanamke anataka yeye ndo amhudumie akae tu ndani. Kwa hiyo hilo ilikuja kuleta athari kubwa sana baada ya baba kufariki. Tulikuwa kijijini kule bado ni wadogo, mimi nilikuwa darasa la 5, aliyenifuata alikuwa darasa la 2, mdogo kabisa alikuwa hata shule hajaanza. Kwa hiyo tukawa tumeenda hivyo hivyo, baba akahamia mjini, akapata mwanamke wa mjini, na sisi tukawa tumebaki kijijini na mama yetu. Kwa hiyo mjini huku maisha yakamnogea mzee, kijijini akawa harudi. Kwa hiyo tukawa tunaishi na mama kule, tunafanya vibarua, tunaenda shuleni jioni, tunakuta mama amepima hatua 10 za kilimo, unaenda unalima, unapata 300, unanunua unga, unakula. Ikawa imetujenga sana maisha ya kujitegemea. Lakini mzee bahati mbaya akapata kansa mjini, akafariki na akarudishwa kuzikwa kijijini kule ambako tulikuwa tunaishi sisi. Bahati nzuri sana mjini alijenga nyumba ambayo pia ilikuwa haijakamilika. Kwa hiyo baada ya kufariki ilibidi sasa sisi tutafute namna ya kuja mjini baada ya kumaliza darasa la 7 kutafuta maisha. Lakini hatukuwa na base ya kuweza kufika mjini. Kwa hiyo nilipomaliza darasa la 7, nikafikiria nitapata wapi nauli ya kuja mjini. Nilifanya jambo ambalo si zuri sana kwa Mwenyezi Mungu, lakini lilinisaidia kwa sababu nilikuwa na rafiki yangu wa kiume aliyeniambia nakupenda sana, nataka nikuoe na nini. Lakini mimi nilikuwa na ndoto za kuja mjini niweze kujiendeleza kimasomo ili wadogo zangu waweze kupata role model wa kumuangalia kwenye maisha. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi posta na simu kule kijijini, ndio alikuwa kama bosi pale mtaani. Kwa hiyo nikaona njia rahisi ya mimi kuweza kufika mjini ni kumtapeli. Nikamdanganya, nikamwambia nikienda mjini nikisoma utaoa mwanamke ambaye ameelimika na nini, lakini nikuahidi nikirudi likizo wewe ndo mchumba yangu, hakuna mwingine. Kwa hiyo nipatie tu nauli niende mjini nikawafate ndugu zangu ambao ni ndugu wa baba niweze kusoma, alafu nikiwa nakuja likizo wewe ndo mchumba wangu na mwisho tutaoana. Bahati nzuri kwa sababu alikuwa na dhamira ya kweli, alinipatia fedha. Kipindi hicho alinipatia shilingi 8,000. 8,000 ilikuwa ni fedha nyingi sana. Lakini ndugu zangu, nilipofika mjini sikugeuka tena kwenda kijijini. Kwa hiyo tukafikia kwenye ile nyumba baba aliyojenga haijakamilika, madirisha tunafunga vitambaa, tunalala ndani as long as usalama upo. Nikaanza kufanya kazi ya house girl. Kuna mama mmoja wa Kikamba wa Kikenya alikuwa anafanya kazi ya kupika chakula sehemu moja inaitwa Kioo Limited kule Temeke. Basi mimi nikaenda nikamuomba kazi, akaniambia nitakuwa nakulipa shilingi 15,000 kwa mwezi. Basi mimi nikakubali kwa sababu nilikuwa natamani nipate kazi niingizie kipato niweze kwenda shule kidato cha kwanza. Kwa hiyo kuanzia mwaka 97 nimemaliza shule, nikaanza kufanya kazi kwa yule mama. Mpaka mwaka 2020 nilikuwa nimeweza kusevu kiasi kikubwa cha kuweza kuanza shule. Japo nilikuwa sijui nitamaliza vipi, lakini niliweza kuanza. Ilipofika mwaka 2020 nikalipia sehemu moja kusoma English course pale Buguruni. Nikasoma English course miezi 3, nikaenda kufanya interview ya kidato cha kwanza. Nilikuwa nasoma English course na tuition kule Jitegemee ya hesabu ili niweze kufaulu interview ya kwenda form 1. Kwa hiyo nikalipia, nikaenda nikasoma, nikamaliza.
Nikaenda kwenye interview, nilikosa shule zote 7 nilizofanya interview kwenda form 1, lakini nilifanikiwa kupata Kinondoni Muslim, ambao ndio ilikuwa chaguo la mwisho kabisa. Yaani nilisema ngoja nifanye hapa, inawezekana ndio sehemu niliyopangiwa. Baada ya kupata Kinondoni Muslim nikaanza pale form 1. Nikasoma form 1, form 2. Nilikuwa na bidii sana kwa sababu nilisoma nikiwa na umri mkubwa, lakini nilikuwa najitambua focus yangu ni wapi. Wakawa nakuja viongozi pale kipindi cha utawala wa Mheshimiwa Mkapa. Siku moja akaja Mama Mkapa pale. Mimi ndio dada mkuu pale, nikampokea. Nilivyompokea nikampa ua, tukakwenda ofisini tunaongea, kwa sababu mimi ndio dada mkuu, sasa naongea affairs za wanafunzi wote pale. Nikapata inspiration moja ya kuwa kiongozi. Tangu siku ile nikawa nasema dhamira yangu ni lazima niwe kiongozi. Na kuwaje sijui, lakini nikasema na mimi siku moja itafika sehemu nasubiriwa na watu, natoa speech, na wa-inspire, na watumikia wananchi na nini. Na niwaambie kwa kufupisha, nimepita njia ngumu sana, lakini leo nimesimama mbele yenu ni kiongozi. Na nafahamu safari yangu haijaishia hapa bado, na safari ndefu sana ya uongozi. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu alinijalia nikapata uongozi nikiwa na umri mdogo sana.